Haiko, si ukae.
Mathenge, I'll give you the next slot on the next round. Mbeyu, ask your question.
Mheshimiwa Spika, niruhusu niulize Waziri Migos swali hili na maelezo kamili. Mheshimiwa Spika, waziri ameruhusu shule za mabweni walimu wakuu kufungua maduka ya jumla katika shule zao wakati huu wa watoto wa grade 10 kwenda shule. Nitaeleza Mheshimiwa Spika, ada za shule, fees ziko juu. Zile vitu tunanunua kama wazazi, watoto waende hizi shule za mabweni zinagharimu zaidi ya 50,000. Mbali na ile ada ya 22,884 ya muhula wa kwanza. Mheshimiwa Spika, walimu hawa wakuu wameweka vitu, mattresses, bedsheet, ndoo zinanunuliwa pale shule kwa gharama ya juu. Tumechoka waziri, walimu wako wakuu wamefanya biashara kubwa sana wakati huu watoto hawa wa grade 10 kurudi kwenda kuripoti shule. Tunataka life audit ya walimu wakuu, walimu wako wakuu. Mijengo mingi inafadhiliwa na wabunge hawa na pesa za NGCDF. Mheshimiwa Spika, utapata katika zile ada zao za kulipa shule kuna pesa za ziada kulipia mijengo. Niko na shule moja kule Kilifi, mtoto maskini hana baba hana mama, nimemchukua nimelipa hii ada yote 22,884. Nimefanya shopping yote ya nje na ndani ya shule zaidi ya 50,000. Nimewekewa deni ya 12,000, kuna kulipia dining hall, conference hall. Best swali ni kuwa kwa nini ameruhusu walimu kufanya biashara kwa watoto maskini, wazazi maskini wa Kenya?
Swali, you are making a speech.
Asante Mheshimiwa Spika.
Omar, Omar,
Thank you, Mr. Speaker, sir. Mine is to crown what my colleagues have been talking about. And this is about uniform and the certificates which the principals are refusing to give to the students after a government directive. So when we leave this place, Mr. Speaker, we want these two issues to be resolved today, and henceforth there should be no such cries again. Second, it's about the fair distribution of resources.
Omar Mwinyi.
No, no, no.
When you start saying second, you are violating my direction.
Okay, one, I'm now beginning. One. Mr. Speaker, we would like, when you leave this place, to be assured that when we open Parliament, the list of how the funds for the infrastructure have been distributed nationally for the last 10 years, we want to be guaranteed that that list will be in the House before we open this session.
Thanks. Next.
The last one, Mr. Speaker, is about the pork barrel issue, if you can remember. There was a budget committee of Parliament which brought about pork barrel, and it was seen to be something that was bad, and that committee was dissolved. Hearing what members are talking about here, it appears that the Committee on Education has failed us, and we need a complete overhaul so that we can begin a new chapter, Mr. Speaker. I want members here to say aye if you're supporting me. Who are supporting?
Order.
Thank you, Mr. Speaker.
Order, Omar. You have no capacity to put the question. Orero.
Katana.
Orero
Yes, thank you, Speaker.
I'm number 8, Speaker. Katana.
is oh, Katana, sorry, yes.
Oh.
Yes.
Katana first.
Asante Bwana Speaker. Waziri, wazazi wanagharamika kulipa karo za shule, na sisi kama wabunge pia tunasukuma.